Katika mpaka wa Horohoro unaounganisha kati ya Tanzania na Kenya, shughuli za usafirishaji katika eneo hili zimepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na abiria wanaoingia na kutoka nje ya nchi kuwekwa karantini kwa siku 14 isipokuwa kwa madereva wa malori pekee.
Hamwezi kubuni utaratibu mzuri zaidi wa kwamba waliko upande wa Kenya endelee kubakia Kenya na waliko upande wa Tanzania kwa mfano, ziko nchi taratibu sasa hivi inachukuliwa mizigo, gari linakwenda mpaka hapa. Likifika hapa wanapeana zamu, linakuweko gari linachukuliwa na mtu anaye wa upande mwingine.
Umekuja waraka wa pili, inabidi hata madereva tuwaweke. Kwa hiyo hilo la kuajiri dereva wa upande huu na upande huu kufikisha mizigo ya watu, sasa ni wale wenye mali wenyewe wanatakiwa sasa wapange kwamba ukifika Horohoro kuwe na dereva wake labda aliyoko upande wa Kenya ambaye ataendelea kule, ili kuzuia asiende kule, ili abaki huku, na yule atakapotoka kule kwamba arudi gari aiachie. Kwa hiyo once tulipoupata ndio kwamba lazima hiyo tuifanye. Kama hatafanya atakuwa ametoka kule, itabidi tumweke kwa karantini kwa siku 14.
Tulifanikiwa kupata suspect wanne pamoja na sasa hivi kuna karantini 47. Ila hao suspect baada ya kupimwa wanaonekana wako negative. Kwa hiyo tuliwaruhusu baada ya kuelimisha jinsi ya kwenda kuishi huko na kuwaambia kuwa negative sio kwamba huwezi kupata tena maradhi haya. Kwa hiyo waende wachukue tahadhari.
Uongozi wa nchi yetu umetoa maelekezo mahsusi kwa wadau mbalimbali namna ya kufanya shughuli, na tuone je hizo shughuli kama zinatendeka kama ambavyo maelekezo yameelekeza. Kwa bahati nzuri tumefika, tumekuta wenzetu mmejipanga vizuri. Nafika tu kwanza, kitu cha kwanza wanaambiwa sanitizer hiyo hapo.